Yanje yamiri romanti, majambo yanje asosera nk'ubuki, numva nifuje kwibera igitari, maze unkoreko numva ucura.
Simba Lolilo nadhani tumeshaelewa kama ni msanii ambaye amepigania sana sanaa ya Burundi na bado anazidi kufanya mambo mazuri katika sanaa ya Burundi. Lizo, nadhani tarehe 1 mwezi wa tatu, mwezi wa pili palifanyika msiba hivyo ambao ulikuwa ni wa kiongozi memba Bruno Simba Jimbere. Na kwa nini hakuweza kufika katika huyo msiba?
Kweli na nataka kwanza mbele ya yote nataka niwaombe samahani kwa hiyo siku, kwa sababu hiyo siku nimekuwa nimelala kwenye concert Rumonge na nikaamka na kuja na drive gari kuja na nikafika saa nyingi wameshaenda kuzika, na nimekuwa niko na mchoko vile vile. Unajua huu mwili sio mawe, umeshaona Mungu ndo katupa huyo mwili, na kama haustiri basi utaumwa zaidi. Nikaumwa, nikaugua malaria, lakini Mungu akanisaidia siku mbili tatu nikapona, na nikaenda kwenye msiba, nikamwona mke wake, nikaona watoto, nikaongea na familia na nikaikaa katika kilioni. Nafikiri hiyo samahani watakuwa mimi.
Nadhani Lolilo ashatueleza ni jinsi gani imeweza kufikia ama dharura ambayo iliweza kutokea kwa nini kuonekana kwenye msiba. Na tunapochukulia sehemu ya pili, kuna baadhi ya posti nimeona uliposti tarehe 31 mwezi wa 3, unazungumza kama unashukuru sana kuona Bochum anachukua nafasi ya ukiongozi wa Amicale des Musiciens. Na imekuwaje mpaka ukaposti hivyo ama kwa tofauti gani ambayo umeona kama ndo anaweza kauleta?
Bochum Production nafikiri ni mtu wa kwanza, producer wa kwanza katengeneza Lolilo na Farias.
Yes.
Yep. Huyo wakati nakumbuka Farias ndo kaanza kufanya audio kwa Bochum Production. Wamekuwa wako katika Niga Soul, wanaimba katika ma instrumental. Niga Soul imekuwa imetengenezwa na Big Fizzo, imekuwa pamoja W Dog, pamekuwa pako SMG pamoja na Made Park na Salji. Wamekuwa watano, wa sita kama sikukosea, na Baby G. Umeshanisikia? Sasa hiyo imekuwa ni group kubwa sana, ndio group tumekuwa nayo hapa Burundi ya wafanya muziki. Hapo nilikuwa nikingali mdogo sana, sijaanza kuingia katika muziki. Na baada hapo Bochum ndo kawa register kila kitu. Baadaye hapo tukaingia ikasambuka hiyo group. Iliposambuka ikakuja Niga Soul Family na Niga Soul. Katika Niga Soul Family basi mimi nikaingia emo. Niga Soul Family pamekuwa eko Medi Park, pamekuwa pako emo Baby G, pamekuwa Sal G pamoja na mimi Lolilo. Wakati mlikuwa ananiita Nacy. Na yep.
Messi.
Na tukaanza kufanya katika ma instrumento na Bochum ndo kanirekodi album nzima ya ma instrumentale na kuimba na kutunga, tumeimba hivyo. Wakaenda wanapotea potea wamoja mpaka grupe moja kabaki Fizo, grupe nyingine kabaki Lizo kama kawaida, au Farias na Lolilo kwa huyo wakati. Na tukawa tuko pamoja. Farias alipokuja tukawa tuko mtu mmoja, tunatumika pamoja, tunafanya kazi. Kweli amekuwa na jina lake, anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu, lakini tukawa kama vile ndugu wawili wamechanga sehemu moja na tukatumika pamoja. Fizo akaitwa Fizo na mimi nikaitwa Lizo. Akasema kama mimi ni Fizo basi wewe ni Lizo. Tukawa ndo pejina zimetoka hizo Fizo na Lizo. Alafu tukawa hivyo, tukaendelea mziki na mpaka leo mnajua mambo.
Siku hizi Lolilo na Fizo waache kutuigizia, kwa maana ni project ambayo anazipanga juu ya sanaa ya Burundi. Msanii anazungumza hivyo ama mfanzi wako unamjibu nini hapo?
Anakuwa amekosea kabisa, kwa sababu hakuna kuact, atu act hapa tunafanya kazi.
Imepigwa ni Kofi Aladi, ikapigwa ni Konze Kikong. Kwa nini ideas zinakuwa kama moja kisha zinatoka kwa wakati mmoja?
Kofi na konzi mbali mbali, wapi penye wanakutania? Hakuna. Konzi ni konzi, kofi ni kofi. Haiwezekani. Kama vile unaambia mkate pamoja na maharage havitakuwa pamoja, haviwezekani.
Lolilo amekaa chini anasikia ya Churira. Ni moments gani inakuja kichwani mwako?
Nikisikiliza ya Churira nakumbuka enzi zile tumeanza mziki pamoja, enzi zile tunapigwa vita na watu wote Burundi, tunaambiwa tuko wabandii, wavuta bangi, wanani, kwa sababu tunaleta mziki Burundi, na ikawa fujo sana, tukapigwa vita kweli. Lakini walipoona video yangu ya kwanza inatoka na inapita kwa Gikarema, imekuwa ni Au-delà du Son ya mara kwanza napita mu Au-delà du Son, ndio nimekuwa mtu wa kwanza kufanya video Burundi na napita katika Au-delà du Son. Warundi wakaanza kutupenda, wakasema kumbe hao watu wanakaza na nchi yetu itaendelea.
Wana kazi.
Na ikatokea Rwanda wakatupenda. Rwanda tumekuwa tuko kama wamwami, tumekuwa tukifika Rwanda mimi na Fizo na Chanella bila kusahau, tumekuwa tunaenda pamoja, tumekuwa tunaonekana wa Mwami, na tuko watu wa kwanza wenye tumepiga Stade Amahoro Rwanda tukaijaza. Respect.
Lolilo, ni clip yako gani ama video yako gani ambayo ukikaa nyumbani unapenda kuangalia kwa sana?
Napenda kuangalia sana nyimbo yangu ya kwanza, huwa inanikumbusha mimi ni nani na inakumbusha wapi penye natoka na wapi nakwenda, sababu nyimbo yangu ya kwanza ndo kila kitu. Inaitwa Sinzo Guhemukira Kuvyukuri. Wamoja wanasema ni Kuvyukuri, lakini inaitwa Sinzo Guhemukira, na ndo nyimbo imenijenga mimi, na ndo nyimbo imekuwa ya kwanza kupita Modela Dison, na ndo nyimbo imekuwa clip ya kwanza Burundi. Zamani tulikuwa tunasimama tu, wanasimama kwenye vitambaa vya blue wanaanza kuimba pale mgao kuri, lakini tulipoanza kufanya video ikatoka video ya kwanza, wanaona sehemu mbalimbali wakasema ah, kumbe na sisi ndo tunaweza. Hapo ndo wanatoa kina Zigidi, wakina Chameleone, wakina Master Nice, ndo wanatoa video hapo, ndo wameanza kusema ah, kumbe na Burundi kuna kijana kamoja kanaitwa Lolilo, katoto kadogo kanaishi kule Burundi, kumbe kanaweza.
Kanaishi. Nahitaji niandike historia yako ya kitabu chako cha maisha. Unatamani kipe jina gani?
Simba, kwa sababu niko Simba, ndo jina langu Lolilo.
Kwani kipe Simba? Lolilo, ushawahi kujutia kuachana na Chanella?
Eh? Sijawahi kujuta chenye nimefanya hata siku moja, kwa sababu sio mimi nimekifanya, ni mpangilio wa Mungu. Mungu alikuwa ameshapanga, wewe mwaka fulani itakuwa hivi, mwaka fulani itakuwa hivi. Siwezi kuchukia maisha yangu, napenda my life
Lizo, ushawahi kuzidishiwa mimba?
nyingi sana, sababu niko msanii.
Kwa nini nyingi?
Kawaida hiyo, wewe msanii unakutana na mambo mengi sana, vitimbi vingi sana. Hey, nimeshagaletewa watoto wengi sana vile vile, wanambeba na yeye, huyu mtoto sio mimba yako kweli, hakumzaa wewe, lakini huyu mtoto nataka umchukue kwa sababu mtoto ni wewe. Ah, nitafanya.
Lizo, ni tukio gani ambayo isha kutoka kwenye show mpaka unatamani basi wewe kuacha muziki?
Nimewahi kupata matatizo katika muziki. Nimewahi kupata matatizo katika muziki, wakatuiba pesa yote, tukaliwa pesa yote. Nakumbuka nimekuwa mimi, Big Fizzo, Uncle Crazy, tumekuwa tuko Kamembe, Rwanda, kwa sababu wanaita Kamembe. Tumeenda kufanya concert na tumekuwa tuko na bibi zetu vile vile, kwa na Chanella, pamekuwa pako Graciela na Uncle Crazy, vile vile pamekuwa pako Mishu na Fizo. Sasa tukaenda kufanya concert na tukadhulumiwa pesa, lakini tukaokoka kwa ujanja wetu na tukarudi nyumbani. Hiyo moja sasa
Lizo, nadhani Chanella iko mwanamke ambao wamejaribu kuwatengeneza wengine wanawake ili mradi waweze kuingia kwenye katika mudi ya kuimba. Nataka niandae muziki wa mapenzi ambao utaimba ni wewe na Chanella. Utatamani umpe jina gani?
my life, sababu ndo maisha.
Kwani my life. Asante sana Lizo, asante sana All Black, asante sana JC Productions. Lizo, karibu tena ndani ya JC Productions.
Nakubali, nashukuru sana kuona nimefika ndani ya nyumba, nyumba kubwa kweli, nyumba kabisa imejieneza, vifaa viko sawa, mambo yote yako good. Naona ni moto, ni sio mchezo. Yaani nitapenda siku moja mtengenezee video.
Karibu kabisa.
Yaani nitafurahi sana sababu naona vyuma vimeenea.
Kwa swali la mwisho Lolilo, kwa swali la mwisho. Inatokea tamasha kubwa inakuja nasema siku hizi Lolilo tumeona kama huenda ni msanii ambaye anajiinua sehemu fulani. Alright? Unatakiwa utoke hapa na usafirishe nje ya nchi. Ila ile inatakiwa uwe safiri na wanawake wawili, akiwepo Olga na Pami Queen. Unaweza kumchukua nani?
Wawili tu au nisafiri na umoja katika wawili
Wawili. Wawili tu, mmoja kati yao. Wanakupatia wewe, unachagua mmoja kati yao.
mwao? Mimi namchukua Olga kwa sababu Olga ana sauti tamu, Olga anajua kuimba, Olga anajua nini mziki, na Olga anaimba karaoke.
Kwa nini Olga?
Naweza kuchoka, labda naweza kwenda huko nikaumwa, lakini Olga anaweza kuingia pale akachukua gita akaanza kuimba mwenyewe.
Sawa. Message gani ambayo ukitumia kwenye WhatsApp unaona kama kujibu ni kama kero?
Nikitumiwa kwenye WhatsApp, huwa mtu napenda skendo sana, huwa mtu napenda vitimbi sana, huwa napenda matusi, huwa wananitukana sana, lakini sijali.
Yep.
Unajua mtu ukitukanwa sana au ukizungumziwa sana au akifanya kama wakuoni au akikuchukia, huwa Mungu ndo anakuinua pale penye wanashindiwa na ndo penye unaamkia. Sasa mimi naweza kusema mapenzi mbele, mapenzi mbele, kwa sababu mapenzi ndo anajenga nchi, mapenzi ndo anajenga maendeleo, mapenzi ndo anajenga nyumba, mke na mme katika nyumba vile vile mapenzi. Sasa pakiwa mapenzi, mwasanii, mwa producer, mwa promoter, mwa journaliste, mwa kila kazi itaendelea mbele.
Lizo, unapewa tunzo tano upatie watangazaji watano ambao unaamini hapa Burundi ambao wanapigania industry ya music. Unaweza kuanzia kwa nani? Anzia chini kisha upande juu.
Mimi nawapa wote, Watachangia, sababu kizuri ni kuchangia.
Kwa nini wapa wote? Lizo, baba wa muziki, kuna single ambayo ulitoa na Awamo, na imekuwaje mpaka mkaweza kupatana na Awamo aliyekuwa mfanyikazi nzuri kama hii?
Awamu nafikiri ni msanii chipukizi, anakuja vizuri na anajituma vile vile, na vile vile wa manager wake mkoa rafiki zangu. Nikasema kwa nini simuinue huyu kijana na anajua, acha nimpe shavu nione kama atafika mbali. Kweli nyimbo imekuwa nzuri, lakini sijui kwa nini hakuendelea. Naona siku hizi hafanyi kazi kama kawaida,
Lizo, shaga kujifikiri ni kwa nini level yako watu wanazidi kusema kama iko chini wakati mimi naona kama iko juu zaidi.
kwa sababu wale wanaoona kama niko chini wanajua mroho yao kama mimi niko juu, lakini wanasema tu kwa sababu mdomo unasema, lakini nafsi inawakatalia, roho inakataa. Akifika kwake huwa anatia nyimbo yangu, ninajua sana hilo. Anatia nyimbo yangu, anakaa na mke wake, kama yeye atia ametia nini, basi mtoto wake atatia tu nyimbo yangu. Hadi na watoto wadogo leo wanaimba tararara. Sasa utaniambia nini? Nyimbo ya kwanza mpaka hivi toka itoke gita, hakuna nyimbo nyingine imeshatoka ya kujifunika. Nyimbo zote zimetoka nyuma ya gita swata. Sasa niseme ni kweli ni nzuri, wanajituma, lakini hakuna, nimewambiaga nikitoa gita hakuna msanii mwenye atafanya nyimbo ya kushinda ile, mpaka mimi mwenyewe ni izime. Na ndio hivyo, msubiri Romeo and Juliet inatoka mwezi wa 6.
Lizo, kinyume na wewe na Lola pamoja na Lodiani, naambia wasanii watano ambao unawasupport sana hapa Burundi ama wa upcoming ama wa underground ambao unaweza kufanya kazi nzuri kama Lolilo vile.
Namsupport Big Fizzo.
Big Fizz.
Big Fizzo ni msanii anajituma, ni legend kama mimi. Vile vile nikiacha Big Fizzo, huwa namsupporti msanii anaitwa Happy Famba, ni legend. Kuona mpaka leo kingani kwenye mziki ni legend, anajituma sana. Vile vile pako msanii anaitwa Bidondo. Ya Bidondo, kama japokuwa kuna makosa fulani huwa anafanya, lakini na yeye ni legend kwa sababu ametoka na mziki mbali, au ni ma legend. Kwa wasanii wengine wa kawaida, naona kuna wasanii wanatumika, wote wanatumika vizuri, wanatumika vizuri sana na wanajituma. Siwezi kusema fulani au fulani, ni wengi sana wasanii wa upcoming wanatumika vizuri na wanaweza. Ya.
Na unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya huenda wasanii wa Burundi wasiweze kuendelea mbele kama zingine nchi?
Kwanza ni wakosefu wa adabu, hicho ni cha kwanza. Sio wenyewe tu, hata mimi kuna sometime huwa nafanya vitu alafu baadaye nasema kitu nikifanya sio kizuri. Yep. Sasa kama hauna adabu hauwezi kufika sehemu yoyote, na hicho kitu nimeshakijua sana. Huwa najicontrol, najua mambo yangu, najua nataka nifike wapi, najua ni kitu gani niko nani, najijua mwenyewe. Alafu kitu cha pili, hawajui place yao. Unakutana mtu ameanza kuimba juzi, anamaliza kama miaka, tukamate basi miaka 9 au 8 katika muziki, anataka apambane na mtu kama Kidumu au mtu kama Big Fizzo au kama Lolilo. Hautoweza wewe. Sababu gani? Sio place yako. Si wenyewe tunamaliza miaka 20 ndani ya muziki. Nikisikia jina la Chanja Miss naona ni legend wangu. Nikisikia Africa Nova, nikisikia Kidumu, nikimsikia hata Fizzo, hata au Cedric Bangi, huwa nasikia ni ma legend. Ni ma legend wameinua muziki wa Burundi. Najua place yangu iko wapi na najua wenyewe place yao iko wapi. Umeshaona hicho? Hicho kinatuangusha sana.
Lolilo ni mtu ambaye ameanza muziki tangu zamani na nadhani anazidi kufanya kazi nzuri, na aliwaambia kama mtegemee sana kibao, yani bakora la wazee ambayo inakuja ni Romeo and Juliet, Lizo Simba vile.
Yep. Kama kawaida.
Kuweza upate nafasi ya kuweza kujiwazia kama utakuwa msanii, imeanzia kunini ama nani role model wako?
Asante sana kuniuliza hilo swali. Naweza kusema mimi sikutaka kuwa msanii. Usanii ndio umenitaka mimi niwe msanii. Sababu gani usanii umetaka niwe msanii? Sababu nimezalikiwa katika nyumba yenye pamo wasanii. Mama yangu amekuwa anaimba kwaya. Wadogo zake na mama yangu wote, Madolo, Mafilo, wote wanaimba kwaya mpaka leo, wanaishi hapa Kamenge. Mimi familia yangu, mama yangu ni kutoka hapo Kamenge, hapa Cibitoke karibu ya Kamenge. Umeshaona wote wanaimba kwaya. Nikienda kwa upande wa baba yangu, shangazi yangu anaimba Jasmine, babu yangu amekuwa nani mkubwa wa Jasmine, baba yangu amekuwa DJ. Uko unasikia hayo mambo hayo? Sasa unasikia ni muziki ndio umenitaka, sio mimi nimeutaka.
Nikingali mdogo tu huwa kuna tu vitu vitu nilikuwa nafanya, nacheza break dance, naimba imba, najifanya Nelly, najifanya sijui Michael Jackson, sijui nini. Ile imekuwa ni usanii uko mimi. Ni kama vile leo naambie Salum mtoto wangu anachukua gitari analala, ana miaka 2 anapiga gita analala nacho gitari cha sasa nitamkataza mimi au nitasema ametafuta usanii? Amezalikiwa katika usanii. Yapo. Na nafikiri siko mimi mwenyewe nimezalikiwa katika usanii, ni wengi tu, familia nyingi zimezalikiwa mwa wasanii. Unakutana mziki ndo unamtaka mtu, na mtu hawezi kutaka mziki au hawezi kutaka awe musician au awe msanii mkubwa. Hapana, anaweza kuikaa akasema bana, mimi nataka huyu msanii, akatumia hela wewe, akapoteza hela. Ni wengi tunawaona hapa kwetu, tunawahifadhi tu majina, lakini unakutana anatoa mamilioni, anatoa anahonga wa journalist, anafanya nini, anafanya nini, sijui maaward, sijui vitu gani, alafu baadaye anaanzia pua swata, mambo yanaanguka. Inakuwa sio mziki huyo. Itafikia siku utachoka tu. Wale unawapa hela kwa sababu wakupige. Leo unawapa pesa wakupige, kesho njaa tena watataka kula. Utawapa tena, alafu siku moja utakuwa hauna, nani atapiga nyimbo yako?
Wanakwambia tumbo halina shukrani, ila Lizo Malizo Simba anakwambia ni fimbo bakora kubwa. Asante na shukrani kwa msha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Productions. Siku ya leo niko pamoja na Lolilo Lizo.
Simba. Yes, nashukuru sana, nawashukuru sana watu wangu, mafanzi wangu kunipa wakati wa kunifuatilia. Vile vile namshukuru Kube Drama pamoja na All Black na JC Production kunipatia wakati au kunipatia interview nifikishie mafanzi wangu. Yes, kama kawaida, ndirimbo yanje ya buri gitondo, melodi yanje ya miri romantic, majambo yanje asosera nk'ubuki, uba nifuje kwibera igitari, gitari canje sansarararara, vuga ndakuve sansarararara, ndakuvuze tarara tarara, na uvuge tarara tarara. Yes, ni Itelizo Lion, King of Buja, sharpshooter, soldier na act kama ninja weze.
Ndakuvuze tarara tarara, nawe uvuge tarara